Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bad Boy, Buddy, Mr. Buddy, huyu ni MARIOO, anaye atakuwepo pale leo Serena Hoteli, ambapo kwenye tukio hili kubwa la kihistoria ambalo linaenda kufanyika la KAJALA Masanja pamoja na HARMONIZE kuvalishana pete, lakini vile vile wao hili tukio analiita kama ni late lunch ambalo litaenda kufanyika pale Serena Hoteli leo, na waalikwa ni wengi, mastaa tofauti tofauti watakuwepo, na hawa ni watu wa karibu wa HARMONIZE ambao kama ambavyo amekwisha kutuambia kwamba bwana, leo nitaita tu wale watu wangu wa karibu, familia, lakini wale mashabiki, marafiki, watakutana na video tofauti tofauti kwenye Sick Media. Lakini kwa sasa hivi watu ambao watuhudhuria pale Serena, basi hao watakuwa ni marafiki tu. No, watakuwa ni familia yangu tu. Marafiki na mashabiki ndo mtaona kule kwenye SIK. Sasa HARMONIZE kitu ambacho amekuja kukifanya mpaka MARIOO naye akaja kufunguka hapa ya kwake. HARMONIZE ameandika ameposti picha yake hapo, alafu anakuja na kusema kwamba it's my big day, I'm in the big mood. Turn up ting after the late big lunch with my family. I can't wait, this one will be for everyone. Meet me and my baby. Akatagi pale night club ambapo atakuwepo leo. Anasema tonight, so pull up. Have been waiting, I've been dreaming this one. This moment for a long time. KAJALA Masanja hapa alikuwa mtu wa kwanza ambaye amekuja hapa na kusema, kwa wale ambao jamani hawajanielewa hapa ni kwamba HARMONIZE anasema kutakuwa na after party, kutakuwa na night club ambapo wataenda, na anasema kwamba hii itakuwa ni kwa kila mtu. Kila mmoja ataenda sasa pale, tofauti na ile ya Serena pale ambapo atakuwa yeye pamoja na familia yake tu, lakini hii ni kwa kila mtu. Anasema kwamba wataingia mle, watakunywa, watafurahi, wata enjoy. KAJALA Masanja ndo alikuwa mtu wa kwanza hapa ambaye amekuja na kusema kwamba mara mtu kaiba kifuko chako unachokificha ficha hicho, sijui itakuwaje, kifuko cha pete. Petimani akaja akasema oh the best Konde. Aunty Ezekiel akaja akasema oh the best Shemlake. Mwijaku akaja akasema mwanaume ni mmoja tu kwa sasa, hakuna mwingine. HARMONIZE, sisi wengine ni wasindikizaji tu na majina yetu. MARIOO alikuja kucomment hapa na kusema kwamba all the best Tembo. MARIOO inavyoonekana ni kwamba anamkubali sana HARMONIZE na anamkubali sana Diamond pote pote. Mwamba hataki kuleta matabaka, hataki kuonesha mimi ni wa huku, ni kama vile tu Jux. Jux naye pia moja kati ya watu ambao hataki matabaka, hataki kuonesha labda mimi niko huku siko kule, pote pote yupo jamaa. So baada ya MARIOO kusema all the best Tembo, na yeye pia atakuwepo pale Serena Hoteli. Huyu akaja akasema akili kubwa MARIOO, kasa kwamba nakukubali sana brother. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wacha shobo MARIOO, wewe ni artisti mkubwa, hebu jibrandi, kuja kucomment huku waachie kina Lord Music. Jamani, watu ni wajinga eti kuja kucomment huku waachie kina Lord Music, lakini wewe mtu mkubwa bwana. Haya bwana, sio mbaya. Kwa sasa kwamba anasema kwamba kumpenda mtu sio shobo, acha chuki wewe. Kwa sababu kwamba wewe unaumia ukiwa wapi? Kwa sababu kwamba pumbavu kabisa wewe. Kwa sababu kwamba sasa Konde na MARIOO nani msanii mkubwa? Kwa sababu kwamba umemaliza au kuna lingine? Kwa sababu kwamba MARIOO vipi, unataka evidence au inatosha? Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba MARIOO, mimi nakukubali sana, unaga baya. Kwa sababu kwamba kwa wewe umesema aache shobo ajibrandi. Sasa kwa nini asa kwamba sasa HARMONIZE kucomment kwa HARMONIZE kuna tatizo gani? Hakuna ukubwa pindi unapomsupport msanii mwenzako. Anasema kwamba huko kunaitwa ni kusapotiana, hakuangalii ukubwa wa mtu. Sasa kwamba we are together brother. Anasema so usishangae hata Darasa kuona comment yake hapa. Kwa sababu kwamba mwanangu nyama mwingi na kukubali. Kwa sababu kwamba lini umewahi kuona comment ya MARIOO, lini umewahi ona comment yake kwa MARIOO Instagram out of naogopa song? So huyu hapa anajaribu kutetea hoja yake kwamba bwana MARIOO sio ungwana kuja kwamba amejishusha. Kajishushia brand yake kuja kucomment kwa maana nadhani hii ni hoja ambayo si ya msingi, ya kitoto sana. Kwa sababu watu yeye anasema eti oh, umewahi kuona HARMONIZE ameenda kucomment kwa MARIOO?
tofauti na kwenye project ambao alifanya yeye pamoja na Harmonize ambao ni Naogopa. Hapana jamani, huo ni hoja ambayo haina msingi. Jamani, leo tutegemee tukio kubwa sana pale Serena Hoteli ambapo kutakuwa na Harmonize pamoja na Kajala Masanja wanavalishana pete. Kikweli mavideo pia yamekuwa ni mengi. Tumeona kina Dr. Kumbuka wanavyofurahi, tumeona kina Mwijaku wanavyofurahi. Nadhani tuangalie hapo jamani tena video za hawa watu wakifurahi kwa jinsi ambavyo wamepewa mwaliko na Harmonize, na wao pia wamesema sasa hili swala hatutakosa. Na Dr. Kumbuka anasema mimi kama MC siwezi kukosa hapo, lazima nitakuwepo kuhakikisha kwamba shughuli inaenda ipasavyo, shughuli inaenda vile ambavyo imepangwa. Lakini vile vile hapo hivi naona huyu hapa akaja akasema kwamba wao wanataka kutoa wimbo hawa, sasa kwamba sio wimbo, leo ni engagement. Haya bwana jamani, sisi tunatakia tu kila la heri.
Ambayo tuliofikia, kwa sababu binafsi sikuwahi kufikiria kwamba itafika siku ndugu zangu mimi, marafiki zangu mimi na marafiki zake tukakaa sehemu moja tukashare even moment, kama sio chakula, kama sio vinywaji. Nisiwe mnafiki, sikuwahi kufikiria kabisa, na ndio maana nitanguliza kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu ashukuriwe, na niwaombe tu ndugu zangu iwe mfano wa kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila linalotokea kwenye maisha yako. Amini kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Videographer, sogea kidogo hivi. I want to see my woman. Sogea hivi.
I like that. I like that. That's powerful.
Nitarudia kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kunijalia ujasiri, subira na imani ya kuamini kwamba chini ya jua kila lilolipanga Mwenyezi Mungu kwa makusudi yake basi litatimia. Ndoto yangu ilikuwa ni kuwa na urafiki wa miaka mingi na ikiwezekana hata milele na rafiki yangu kipenzi Frida, na nimekuwa nikimwambia hivyo takriban kila siku, ila kupitia hii lunch, let's lunch ambayo it's almost dinner, nitazidi kumwambia kwamba wewe ni mwanamke wa tofauti, wewe ni kati ya mwanamke ambaye ukiniambia nizungumze na kupa nafasi gani kwenye maisha yangu, I'll be careless. I cannot say anything because you know me, unanijua, you know where we came from. You're the one of the stronger woman I ever see in my life. You've been there for me. A lot of things that I cannot explain right now ni siri yangu between mimi na wewe, na hata muda mwingine umekuwa ukiniambia kwamba don't say in public, but there was time I was in a hard time and I cannot hide this. You even took me to your house. I was living to your house. And sio zamani hivi hivi nilivyo Harmonize na everybody knows me. There was time I had no even house to sleep. Sikuwa na hata sehemu ya kulala. Hiyo imekuwa ni siri yetu between you and I. Na ume keep private, hujawahi kusema popote, hujawahi kuzungumza popote. All the thing that we've been through, I believe that vitu vyote tulivyopitia ndio vimenifanya mimi nikaamini kwamba wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. The way umesimama stronger, the way umekuwa upande wangu, the way umeongea na Mwenyezi Mungu na kumwachia kila kitu, it's something that I cannot forget in my life. Najua tumewaitia lunch na hii ni nafasi yangu ya kuzungumza. Kama nilivyosema mwanzo, sitokuwa mzungumzaji sana. Natamani nimalize machache nilionayo ili nisiombe kurudia rudia tena kushika hii mic kuzungumza, kwa sababu it's so emotional to me to explain. And at the end of the day, neno pekee ambalo naweza kukuambia kila nikiwaza nikwambie nini, siku zote nimekuwa nikikwambia tu I love you, nakupenda, nakupenda, nakupenda every day. Nadhani wewe ni shahidi wa hilo.
Urafiki wetu ni kati ya vitu ambavyo naviombea kwa Mungu siku zote viendelee kustahili na kunawiri. And when I think about you, nikisema nikupe nafasi yoyote, I'm speechless. Bas, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kiasi gani I care for you, unajua kiasi gani I need you, unajua kiasi gani you know what you mean to me. Nimeomba nikwambie haya, na kwa kuwa tulipanga kuwa ni late lunch na inaelekea kuwa dinner, basi kama hutojali nikipata hata picha pamoja kabla jua halijazama na wewe, kwa sababu umependeza sana, nitashukuru sana.
Oh yeah. Kajala, that's a request. Can you come at least for the picture? Naona Kajala anajisogeza. Anaamka jamani, makofi mengi.